Tunaendelea waheshimiwa. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Kumekuwa na mwingiliano wa wananchi kuishi karibu, ndani au pembezoni mwa maeneo ya kambi ya jeshi kama ilivyo kwenye kambi ya Chukwani. Serikali haioni umuhimu wa kutenganisha maeneo hayo na makazi ya wananchi kwa kuweka mipaka madhubuti?
Afya na Maendeleo ya Jamii, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ya jeshi yawe ya makambi, ya mafunzo au vikosi yana mwingiliano mkubwa na wananchi au taasisi zingine. Mwingiliano huu husababishwa na wananchi wenyewe kutoelewa mipaka vizuri, lakini walio wengi huingia kwa kujua na wakati mwingine husaidiwa na wataalamu wa ardhi wa manispaa na halmashauri zetu. Suala hili linashughulikiwa kupitia marekebisho ya sheria ili kuimaliza migogoro hiyo. A, serikali inaona umuhimu mkubwa kuyatenganisha maeneo hayo yasiwe na mwingiliano na wananchi au taasisi zingine. Hatua zinazochukuliwa ni kujenga kuta au uzio wa waya kwenye maeneo madogo, lakini kuna mpango wa kupanda miti kwenye maeneo makubwa sambamba na kuweka mabango makubwa ya tahadhari. B, serikali kupitia jeshi tayari imeanza mikakati ya kupanda miti kwenye maeneo ya kambi. Hivi sasa upo mkakati kuanzia mwaka wa fedha 2016-2017 wa kuanzisha vitalu vya miti kwenye baadhi ya kambi kwa ajili hiyo.
Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini na masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mwingiliano baina ya wananchi na kambi ni mkubwa, sasa pamoja na hatua za miti na kuta, ni kwa kiasi gani au ni tahadhari gani ya ziada zilizochukuliwa kukabili matokeo ambayo hayatarajiwi ya bahati mbaya kama yale yaliyotokea Gongo la Mboto na Mbagala? Na kwa kiasi, na nataka nithibitishiwe hapa kwamba wahanga wote wa Gongo la Mboto na Mbagala kama wameshapata fidia. Swala la pili ni kwamba jeshi linapopanua sehemu zake hizo huwa linatoa fidia. Je, katika swala hili limejipanga kiasi gani katika mpango wa kulipa fidia kwa wananchi ambao inawahamisha? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Majibu ya serikali kwa swali lake la kwanza ni kwamba mpaka hivi tunavyoongea hapa tayari ndani ya jeshi kuna mikakati ya kujenga maghala mapya, na kwa kiasi kikubwa maghala mapya ya kuhifadhia silaha yamekwisha kamilika kwenye vikosi mbalimbali, kwenye kambi mbalimbali, japokuwa sintovitaja ni vikosi gani kwa sababu za kiusalama, lakini tayari mabomu na vifaa vyote vya milipuko vya jeshi vimekwisha hamishwa kwenye kambi ambazo zipo karibu zaidi na wananchi na kuwekwa kwenye maghala hayo mapya ili kuondoa uwezekano wa matatizo kama yale yaliyojitokeza pale Mbagala na kule Gongo la Mboto. Na utaratibu wa fidia tayari ninaamini utakuwa ulikwisha anza na pengine ulikwisha malizika, sina uhakika sana na hilo, naomba nisiseme lolote. Lakini swali lake la pili kuhusiana na wananchi kupatiwa maeneo katika kupatiwa fidia kwenye maeneo ambayo jeshi inaonekana limevamia.
Kiukweli ni kinyume chake, Mheshimiwa Naibu Spika. Jeshi limekuwepo katika maeneo haya ya makambi kwa kiasi kikubwa, lakini wananchi ndio wamekuwa wakivamia maeneo ya majeshi. Lakini kwa kuwa jeshi hili ni la wananchi na ni rafiki kwa wananchi, japokuwa wananchi wanavamia, jeshi mara kadhaa limekuwa hata likilazimika kuhamisha mipaka yake kutoka kule waliko wananchi na kuingiza ndani zaidi kwenye maeneo yake. Pamoja na kwamba wanayahitaji hayo maeneo, lakini jeshi kwa sababu ni la wananchi na ni rafiki na kwa wananchi limekuwa likifanya hivyo. Ninaomba niwasihi wananchi wote ambao wapo karibu na maeneo ya jeshi wasiendelee kuwa na tabia ya kuvamia maeneo ya majeshi, na tayari sasa hivi serikali imeshaanza kubaini mipaka yote ya majeshi, ya kambi za majeshi na kupanda miti kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, na kwenye kambi hizi ndogo ndogo kuweka fensi aidha ya wavu ama ya ukuta. Ninaamini tunakoelekea matatizo kama haya ya mwingiliano baina ya wananchi na jeshi hayatojitokeza.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anajibu maswali kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nadhani majibu aliyotoa yatakuwa yanatosha kwa siku ya leo.